Mzee Juma Mtoro, hali yako iko vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa Kariakoo Kahawa Gerezani Club tukiwa tuna furaha tele, mioyo yetu iko mwemwele kabisa. Ahadi zetu tulizokuwa tukiziahidi nadhani zinakaribia kufikia. Kwa sababu kama utakumbuka Bwana Jafet, nyuma kabisa mwanzo wa mashindano haya mimi nilikwambia nimedondokea huku, lakini mwenzangu acheza fainali 2013 na 23 kama sikosei. Mimi naleta kombe, ahadi yangu hiyo nilikwambia wakati tunafanya mahojiano kabisa. Tukaja tena tulivyoingia makundi nikakupangia, na bado sasa hivi nimepasua, nimeingia fainali. Fainali hiyo hapo na Berkane. Hakuna cha kupoteza. Mimi naleta ndoo hapa Bwana Jafet.
Simba imezungumzwa kwa mengi kiasi cha kuonekana ni kama usafiri wa guta. Mzigo ni mkubwa, lakini utasukumwa kwa kuchechemea ili ufike. Simba hii imefika hatua ya fainali, lakini wengi wakiwa wanaishikilia mioyo yao. Unaona nafasi ya ubingwa ikimponda RS Berkane na kuchukua kombe hilo?
Unajua kitu kimoja nikwambie. Mashindano haya sisi tumekwama zaidi ya mara tano kwenye robo, kuna vitu vilikuwa hatujavisoma. Lakini baada ya kucheza zile robo tano na hii ya sita tumegundua kuna kitu pale kipo. Kitu cha pale ukishafika hatua ile pale, pale hakuna kucheza sana mpira, hakuna sio kukimbizana sana, pale ni kutumia nafasi. Endapo umeipata moja, umeipata mbili, basi iliyobakia ni kulinda ulichokipata na mbinu nyingi.
Tumia nafasi.
Ndiyo sababu watu walikuwa tunashindwa sisi kwenda, kwa sababu hichi kitu tulikuwa hatujakisoma. Lakini safari hii tumempata mwalimu wa mbinu, mwalimu mwenye kujua nini maana ya mashindano yale, kwa sababu Fadlu ameshasimama katika benchi akiwa kama kocha msaidizi, ameshafikia hatua kama hii. Umeona? Ndio maana kwamba vile vitu alivyovileta watu jua walioji sana hapa. Kuna baadhi hata Simba wenzetu walipiga kelele sana, oh, uwanja wa nyumbani kila kitu, lakini tunakuja kumfunga goli moja kule sisi South Africa tutoboi. Lakini nini maana Fadlu? Fadlu aliyoangalia wale watu wanacheza mpira, wale watu wanajua kumiliki mpira. Alivyoipata ile nafasi moja ya kupata alichokipata, akasema sasa tunafunga milango. Hii moja mimi nakwenda zangu nalo kule, nakwenda nafunga milango tena, na hakikisha kwamba nitafunga milango lakini nashambulia. Ndio mbinu ambayo ilikuwepo, lakini kipindi cha nyuma hivi vitu sisi tulikuwa hatuna, na ndio maana ukaona kwamba hapa sisi tumepata goli moja, tumekwenda kule, tumezuia na tumeshambulia. Kila mtu jana ameona mpira uliochezwa, sio kusema kwamba mpira wa kubahatisha. Watu wanaenda wote wanarudi wote, wanaenda wote wanarudi wote. Baada ya dakika 87 ile Fadlu kaona sasa nishamaliza shughuli, muda ule ubakia huu mimi naweza kuzuia hiki nilichokuwa nacho. Katoa baadhi ya forward, kaingiza defense. Baadhi ya watu wengine walikuwa oh, lakini ile ndio mbinu za yale mashindano. Baada ya kumuingiza Chemaloni, kumuingiza Noma pale, kenda kuimarisha ulinzi. Lakini kuna watu kila unajua mpira ni mchezo wa wazi, afu mpira kila mmoja ana uelewa wake wa kuangalia, kuna kutathmini, yani kila mtu ni hivyo, kama tulivyo kwamba binadamu kila mtu na mtazamo wake, ndio hivyo.
Hawaelewi.
Lakini kama unaofahamu mpira kidogo, japo hata kwa ngazi ya mpira wa makaratasi ulicheza, unajua nini Fadlu alichokifanya mechi hapa, unajua nini Fadlu alichokifanya mechi ya kule.
Juma Mtoro, nisalie kwako. Simba Sports msimu huu tunazungumza mwaka jana Agosti 20 kabla ya mchezo wa Ngao ya Jamii kuchezwa na ligi kuu kuanza, hakuna aliyekuwa na matumaini makubwa sana kwa Simba Sports kufika hatua hii, hususan usajili uliofanya ilikuwa ni karibuni 80% ya mabadiliko na mwalimu mgeni. Hiki kilichofanya ni kama surprise kwa wanasimba au kwa namna mlivyotazama kikosi cha Simba mlitarajia Simba kufika hatua hii?
Yani maana ya kubadilisha kile kikosi, sisi tulikuwa tunataka hatua hii na hatimaye kuleta ndoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichobadilika pale ni mwalimu na baadhi ya ingizo kubwa la wachezaji, lakini waliokuwepo uongozi ni ule ule, na mashindano haya yanahitaji kujua, yanahitaji mbinu. Na kukumbusha, kuna siku wakati wale jamaa wanashuka pale bandari ya Dar es Salaam hapa kutoka Zanzibar baada ya kuwafunga kule Stellenbosch goli moja, kuna mtu pale alihojiwa na chombo cha habari pale, nadhani katika management ya timu alihojiwa, anaambiwa bana, vipi namna gani ya ushindi? Akasema ushindi sisi tumepata, tumetangulia, lakini hapa mimi nafika klabuni najiandaa naondoka South Africa. Vitu vile sisi zamani tulikuwa hatuna. Vitu vile sisi tulikuwa tunasubiri mechi kesho, tunaondoka timu nzima, tunakwenda kule, tunapokelewa na wageni, tunapelekwa huku, tunapelekwa huku, wanafanya wanavyotaka, matokeo yake tunapoteza. Lakini sasa hivi sisi tumeshasoma. Tumeshasoma vipi? Kwa maana kwamba kweli tuliingiza ingizo jipya, lakini kuna baadhi ya wakongwe ambao tumecheza robo finali zote tano wapo. Kwa maana wale peke yake walikuwa tayari ni somo la kuwapa vijana Walioingia katika ingizo jipya. Na ukiangalia kwenye uongozi, kuna baadhi ya viongozi walikuwepo katika hizi robo tano, japo hawakuwa katika ngazi husika, lakini wengine walikuwa hapa, wengine walikuwa hapa, lakini bado tunasema Simba ni wale wale. Na ndio maana umeona tumeingia na nguvu hii moja kama kauli mbiu kwamba kila mtu alikuwa anajua nini tunachotaka kukifanya mwaka huu, na ndio maana tukatoa takataka zile, tukaona nani anatukwamisha, huyu anatukwamisha, huyu anatukwamisha, weka pembeni, leta vijana wacheze mpira wenye kutaka maendeleo ya mpira. Tumeweka, umeona jana Noma anaingiza wa kipindi cha pili kile dakika ya saa 87 alichokifanya kila mtu alikuwa shuhuda, alikuwa hajulikani anacheza full back au anacheza center back pale kati. Kila mpira unapodunda upo, nadhani mpaka ule mpira wa mwisho watu watakuwa mashuhuda. Umepigwa ule ambao watu walileta sitofahamu, ulipigwa juu karuka na forward, yeye ndo alikuwa wa juu, forward yuko chini, mpira uko kifuani. Lakini Makorokocho alisema yeye penalty penalty. Baadaye jamaa akaenda kuangalia kule akakuta mtoto mpira kauweka hapa. Sasa wewe angalia, wewe yule mtu mfupi lakini anakwenda kumpita mtu mrefu. Ina maana wale watoto wana kiu ya mafanikio. Sio kuwaleta hawa wazee wanatembea kama machiba, matokeo yake wanatuuzia uzia mechi kila siku. Angalia watoto walivyokuwa na hasira jana. Watoto wametufikisha nchi hadi. Sasa hivi aibu imeisha. Waliobakia sasa hivi wasema sisi tulichukua ubingwa, tukachukua federation ndani na tukacheza finali. Sasa sisi mwaka huu tunakomba vyote hivi. Sasa hizo shanga zao walizokuja nazo watajua wao. Sisi tunaleta medali hapa, tunaleta kombe nchi hii kwa mara ya kwanza.
Medali na kombe. Simba Sports anamfunga RS Berkane.
Anakufa Berkane na nini yule bwana? Sisi Berkane tunaenda ndio maana nikwambia Fadlu ni kocha wa mbinu. Fadlu anajua kucheza haya mashindano. Tunakwenda kule Berkane tunambana yule. Kama nilivyokuambia wakati ule tulivyokuja na Almasri, nilikwambia kwamba kama tutafanikiwa sana katika matokeo matatu, sisi yetu la kwanza tunalitaka ili namba moja la kurudi na alama. Tumeshindwa hili basi tupate draw. Tumeshindwa hili watufunge, lakini isizidi idadi ya magoli mengi. Na kweli kilichotokea tukapata namba 3. Masri wakatufunga magoli mawili, bado hayakuwa mengi. Tumekuja hapa tumemaliza shughuli. Alikadhalika hata hawa na Mungu jalia, kipindi hicho tunachokwenda kwenye fainali jua lishakuwa lishatoka. Kipindi hicho Waarabu sisi tunawajua namna wale wa kuwapeleka mchaka mchaka. Saa 9 pale uwanja ushakuwa tayari. Atoki yule. Mimi nakwambia kila dakika atakuwa anakimbia anaenda kuomba chupa maji nje. Hawatoki Almasri. Kule sisi tunawabana, tunawaweka draw ndani ya Berkane.
Almasi mshamalizana nao Berkane.
Tunambana kule, tunatoa draw, akija hapa yule anakufa goli zake 3 4, shughuli imeisha.
Hapa leo Feruzi sijamuona miongoni mwa watu ambao kidogo huaga wanachachafya. Sijamuona leo, lakini unawaambia nini wana Simba Sports wa Kahawa Gerezani Club, lakini wadau wa michezo wanaopatikana hapa?
Kwanza ni kujibu swali la Feruzi. Feruzi sisi hapa wana Simba wa gerezani tumeshamzoea. Feruzi mara nyingi yeye huwa anasifia penye mazuri, huwa ndio anasifia, lakini inapotokea utofauti yeye anaikataa kabisa timu, na mpira upo hivyo, na ndio maana walioanzisha mpira wakaweka matokeo matatu. Tokeo la kwanza la pointi 3 ukipata wewe furahia, ukipata draw basi furahi kidogo, na ukifungwa sikitika, angalia madhaifu yako wapi. Lakini yeye anafikia kulaumu na kuponda moja kwa moja kile kitu kwamba sio, sio, sio. Hilo la Feruzi tunaachana naye. Lakini tukirudi kwenye hili swali lingine ambalo unaniuliza kwamba nawaambia nini watu wenzangu gerezani, Kahawa Club, Simba wenzangu, nawapenda michezo yote na East Africa kwa jumla, kwa sababu Simba sasa hivi ndio amebaki mwakilishi pekee wa Afrika Mashariki na Kati katika mashindano yanayoandaliwa na CAF. Mimi nasema hivi, tushikamane, twende pamoja na timu, tusiwe tunawaponda sana wachezaji pindi wanapokosea tunasema, lakini kidogo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tushikane, tuonyeshe mfano kama wenzetu South Africa walichokifanya kule. Hata upande wa pili watani zangu hawa Yanga Afrika, nawaambia nao tushikamane. Hii sifa tutakayoileta sisi ya kuchukua kombe sio sifa ya nchi tu, au sio sifa ya Simba, ni sifa ya nchi nzima na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu South Africa jana tumeona hata walivyocheza Yanga Afrika finali na Mamelodi tumeona kule watu wa Simba wa Yanga wote wamekaa pamoja, wanashangilia mpira kwa pamoja wakiwa na neno lao hili moja, Tanzania tu basi. Kwa hiyo na sisi tufike mahala huko, watu wa Yanga tutoke. Tunajua viloo vinawauma, mna kisununu kidogo, lakini wekeni chini, mwangalieni Simba Sports anafanya nini katika mashindano haya. Kwa mara ya kwanza sisi tunakuleteni ndoo, kwa sababu nyinyi mmelimisi, tutawaleteni kule Jangwani, mpige pige picha kidogo basi. Bwana Jafet, ni yangu ni hayo.
Bana, Kahawa Gerezani Club asubuhi ya tarehe 28, endelea kuungana nasi katika maeneo mbalimbali tutakayopita siku ya hii leo. Asalamu alaykum.